Mara nyingi huwa tunasema kwamba jitihada siku zote huwa zinalipa. Hii imeweza kuonekana kwa director wa Dunia, lakini this time around tunakuja kwa mmoja wa waigizaji starring kabisa wa movie yetu ya Dunia, na huyu si mwingine. Hii inaweza ikawa ni taarifa njema kwa mashabiki wa Manyanya, kwa sababu hii ya leo huenda ikafurahisha wengi zaidi, ni kutokana na Manyanya kuweza kununua gari yake. Haijalishi ni gari ya aina gani, lakini mimi nitakutajia hapa ni aina gani ya gari ambayo ameweza kununua, gharama zake huwa zikoje, alafu wewe utakuja kuniachia comment yako. Najua kwa wale ambao wanamkubali Manyanya automatically lazima watakuwa wamefurahishwa na hiki kitu, kwa sababu siku zote bwana, watu huwa wanapenda mafanikio ya wale watu ambao wanapambana sana. Sasa kabla sijakwambia ni aina gani ya gari, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara kwamba wewe ni mmoja tu ambao mnafurahia sana Manyanya kupata hiki kitu, lakini pia kama ni mmoja tu ambao mnaikubali sana movie ya Dunia na mnakubali sana uigizaji wa huyu jamaa, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako mwisho wa hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho, nikupe hii exclusive ambayo sidhani kama kuna mahala popote ambapo umeweza kuipata. Wengi tunafahamu kwamba siku zote bwana, jitihada huwaga zinamlipa mtu. Mafanikio ya filamu ya Dunia yalianza kwa director mwenyewe kwa maana ya Bicho Production, baada ya kuona kwamba amenunua gari yake. Of course ni moja ya kitu ambacho kwa upande wake ni kitu kikubwa, kwa sababu inaonyesha jinsi gani ambavyo filamu hii imeweza kumlipa kwa kiasi kikubwa sana. Watu wakadhani kwamba mambo yanaweza kama yameishia pale, tukaja kufahamu kwamba kumbe hata Manyanya naye anapokea mpunga mrefu zaidi baada ya kutangaza kwamba amenunua gari yake mpya. Sasa Manyanya akanunua gari ya aina gani? Acha mimi nikusanue hapa. Taarifa za gari ambalo ameweza kulinunua Manyanya zipo kama ifuatavyo. Gari lenyewe ni kama unaliona kwenye screen hapo. Na halisi ni Toyota IST toleo la first generation la mwaka 2006. Aina ya engine ni 1.5 L VVTi, alafu kwenye bracket kuna moja NZ, alafu kuna dash, alafu kuna FE. Alafu kwenye transmission ni automatic. Idadi ya milango ya gari hiyo ni mitano ambayo ni hatchback. Alafu fuel type inatumia petroli na drive type ni front wheel drive. Bei ya gari hili sasa kwa Tanzania kwa mwaka huu 2024-25, bei ya wastani ni milioni 11,500,000 mpaka milioni 14,500,000. Na hapo unaweza kuona kwamba kumbe jamaa wanapata mpunga mrefu sana kwenye hii movie, kwa sababu ukiangalia pia ni moja ya movie ambayo imewaletea mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo jamaa katumia takriban shilingi milioni 12 kuingia kwenye ligi ya wamiliki wa magari. Toyota IST ya mwaka 2006, toleo dogo kutoka Japan, lenye engine ya hiyo hapo ambayo nimeweza kutajia, inayochanganya ufanisi wa mafuta na muonekano wa kisasa zaidi. Inaweza ikaonekana ni taarifa fulani hivi ya kufurahisha, lakini pia hata kwa Manyanya mwenyewe nadhani ni hard work has paid off, kwa sababu ni mmoja wa watu ambao amekuwa akifanya poa zaidi na tunamuona mbali zaidi kama akiendelea kupambana, kwa sababu ni mmoja actors ambao wanainogesha sana movie ya Dunia. So nina exclusive nyingi sana za kukuletea hapa. Point ya msingi, tuambie kwenye comment section kwa maoni yako, unampa nini, iwe hongera au unadhani kwamba jamaa amefeli kununua aina hiyo ya gari. Kumbuka siku zote ukiwa huna hata kama ni kidogo, bado ukija kukipata kitakuwa ni cha thamani zaidi. So kwa upande wa Manyanya, hii ni kama vile ni ndoto ambayo ameweza kuitimiza. Kwa upande wako una kipi cha kumwambia Manyanya? Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya hongera ambazo unampa Manyanya, lakini pia like video na kwenye comment section tuachie chochote ambacho wewe una maoni nacho ukiwa kama unamwambia Manyanya. All in all, mimi naitwa Gabi Official, tukutane next video.